Sawa. Langu jina naitwa Sada Mohamed Sule. Wengi wamenizoea kama MC Mbu. MC Mbu mimi ni somo au kungwi. Naweza kusema mimi ni mrekebishaji wa ndoa zilizokuwa ICU. Ndoa ambayo imeshindikana au mahusiano ambayo yanalegalega bado hayajakaa revo unayoitaka. Sasa leo nataka nizungumze na wali wangu wote. Nikizungumza mwali, mimi ni somo wa dunia. Kwa maana wewe unayenitazama, kuna kitu ambacho kinakutatiza, namna ya kumkamata mwanaume, kumfanya mwanaume awe anakupenda, awe anakukumbuka, akuridhie kwa dhati. Sasa mimi nianze hapo kwenye kukupenda. Wali wangu, ili mwanaume akupende, akuweke kwenye nafsi yake, kwanza unatakiwa ufanye kitu kimoja. Cha kwanza, heshima. Unapoifanya heshima kwa mtu wako na unapojishusha, unapotambua madhaifu yako na madhaifu yake, ukayabeba kama kwenye maisha ya kawaida, kwamba ukachukulia hichi kitu ni cha kawaida, huyo mwanaume umemteka kwa 100%. Kwa sababu asilimia nyingi wanawake sasa hivi ni wajuaji. Mwanaume kila anachokisema wewe ushakijua. Mwanaume kila anachokitaka tayari wewe unakijua. Sasa katika vile vitu ambavyo unasema unavijua, kuna baadhi huvijui, unayabananga, ila kwa sababu unataka kujifanya wewe ni mjuaji, unajikuta unaharibu, na yule mwenzako kaumbiwa aibu, hawezi kukuambia kama wewe unaharibu. Taamaki unakuja kulia na mito kitandani, taamaki unakuja kuwatafuta waganga, ukawamaliza kuku mabandani, ukamaliza michele. Manake mganga atakwambia nataka nikufanyie zinguo, nataka hapa tupikwe mchele wa sadaka, nataka nifanye mambo chungu mzima, ubovu na mwenyewe ndani. Sasa labda niwaambie, ili umkamate mwanaume wako, umshike kisawasawa, kwa sababu kuna wanawake tunawaona wasomi, wamesoma mama. Kusoma elimu ulionayo si mapenzi. Sawa, umesoma mpaka chuo, degree, masters unayo, PhD, lakini wewe bado huko nyuma. Ulimwengu wa mapenzi unashika kila kitu sasa hivi. Na ndio maana unaweza kumkuta baba mwenye majumba yake, magorofa, magari, mathamani, anakwenda kumpenda mwanamke aliyekuwa maskini asiyekuwa na lolote na chochote. Kwenye mapenzi tugote hapo, kwa sababu mapenzi ndio kila kitu. Ukiweza kumdhibiti mwanaume wako sawa sawa, ukamfanyia haya mambo na utaka kukwambia, wewe hakutoki abadani. Tulianza na heshima kama nilivyokuambia. Heshima iliyoambatana na kujishusha. Mwanamke unatakiwa ushuke. Hata kama mwanaume wako anapanda, wewe shuka. Unajua amekosea, jifanye yule hajakosea, yeye yuko sawa, wewe ndo mkosefu. Tuachane na hapo, tuje ndani. Mwanaume wako ujitahidi umpe kitu ambacho unajua hiki anakipenda. Kwanza umtambue kwamba huyu mwanaume wangu nikiwa naye ndani, nikimchezea kifua chake, nikishuka usawa wa chini nikachezea mashine yake, nikachezea vile alivyojaliwa hapa katikati, huyu anakuwa vipi? Kwa hiyo wali wangu, mwanaume anataka raha na wala si karaha. Mchezee mwanaume ipasavyo na usiwe na kinyaa naye. Kinyaa peleka huko, lakini mnapoingia kwenye mchezo usiwe na kinyaa. Hakikisha unamnyonya vizuri, unamwandaa vizuri. Mshike pale unapoona huyu hapa nikimshika hapa kweli kasimama. Mchezee, mnyonye vizuri. Badala ya hapo usiwe mwenye haraka ya wewe kuwahi tu kusema kwa sababu mwanaume wangu anapenda mapenzi, tayari ushamkalia juu, unataka mtoto watu wazungu aingie. Si kweli. Hisia ya kwanza ya mwanamke kumfanya mwanaume akupende, wewe unatakiwa kwanza ujiongeze kwenye swala zima la kumchezea mwanaume wako. Mwanaume akiwa wako usimuogope na wala mshipa wa aibu kutoki. Si unataka kumdhibiti na umempenda? Basi hakikisha yule mwanaume unataka kumdhibiti kisawasawa. Mchezee, mnyonye romanzi, Mshike kila sehemu. Unajua hii sehemu mimi nikiishika huyu mwanaume asemi. Hususan unyayo. Tunakuja kwenye masikio, sababu hizo zote ni sehemu za nyege za kumshtua mwanaume. Tukija kwenye swala zima la kifua, tukaja tukashika hapa katikati sawa sawa, kwamba unanyonya na huku mikono yako imeshika zile mbegu zake vizuri. Mwanaume hawezi kufurukuta.
Hakikisha unamnyonya vizuri mwanaume wako na usiwe na haraka. Lakini pia niseme swala lingine. Hapo hapo kwenye kumwandaa mwanaume, hakikisha na wewe mwali wangu umejiandaa. Kujiandaa vipi? Wanawake hamjui kuoga. Wanawake hamjisafishi. Kwa sababu ili mwanaume awe na ashki na wewe, ni lazima wewe uwe msafi kuanzia utosini mpaka miguuni. Hakikisha umeoga maji yako yaliyotulia na ukajisafisha mwanamke. Ukajua kwamba hapa saizi nimechutama, kidole changu kimeingia vizuri, nimejisafisha, uchafu hakuna. Ukakaa na mtoto wa mwenzio, ili kuna baadhi ya harufu mwanaume asizipate. Kwa sababu sawa, huenda wewe unajua mapenzi, huenda wewe unajua kila kitu cha kumwandaa mwanaume, lakini wewe mwenyewe mchafu. Unategemea mwanaume atajisikia kwa na wewe? Unategemea mwanaume yule kama mwanaume anaweza akakaa akapata nyege na wewe? Nyege ya kwanza kwenye harufu. Tujitahidi wanawake kwanza kujiosha, kuoga maji yetu mazuri, tukajitia Hollywood zetu, tukajitia mapafyumu yetu, tukakaa kitandani, mchezo ndo unaanza pale kwenye kuchezeana. Basi hakikisha unapomchezea mwanaume wako, unashuka naye taratibu, mnyonye, wala usimuonee aibu na wala usimuogope na wala usione kinyaa. Mchezee vizuri, mnyonye mwanaume wako vizuri, taratibu. Badala ya hapo usisubiri yeye akuanze, yani atoke wewe ulale yeye aanze, si kweli. Mpe mchezo, mkalie juu. Na nikizungumza viuno, sio viuno vya tonga pepeta kwamba umekaa pale juu mama wewe ndio unaruka mijudo, hapana. Ukatika sana si sifa. Wewe katika mdogo mdogo, umekwenda juu, po katikati, chini kabisa. Mwanaume kuna sauti utamsikia anaitoa. Sauti ya mguno ule wa ndani. Kwa sababu hata msiba mwanaume hawezi kutoa sauti ya kalia au machozi yake ukayaona. Lakini kwenye mapenzi ni lazima kuna aina ya mlio utausikia. Sasa je, mwanaume ushamkamata kwenye mapenzi kama hayo vizuri kabisa, anakutokaje? Atakutoka ukiwa wewe mjinga mwenye haraka haraka, ushakuja hapa ama unajichukulia kama malaya. Sasa umekuja kumchetua mwanaume kwamba nimeinama, nimeinuka, tayari nishachukua changu. Si kweli. Mapenzi hayapo hivyo wali wangu. Mfanye akupende, mfanye ajisikie kwamba yuko na wewe. Mpe mapenzi yake vizuri. Mkishaingia kwenye mchezo hakikisha wewe ndo unakuwa namba moja, si yeye. Mchezee vilivyo, mpe mapenzi mazuri, muinamie, mkatikie, maliza staili zote. Kuna mambo mengi ambayo yapo, maliza yote. Wali wangu, mimi kama MC Mbu nakwambia leo hii somo kungwe na mrekebishaji wa ndoa zilizokuwa isivyo. Wanawake wengi tunafeli, wanawake wengi tunaanguka kwa sababu ya ujuaji, na hivyo mnavyovijua wala sivyo. Kwa kama nilivyozungumza ni kwamba mwanaume ana mambo mengi, mkamate mshike, kwa sababu kuna mwanaume mwingine anaweza kweli, kwa sababu asili yao ni kuchiti, anaweza akatoka akaenda kwa mwanamke, ni kweli. Lakini je, yule mwanamke anamfikisha kama wewe? Ongeza vionjo. Kuna mwanamke leo hii apande kitandani mpaka hakikishe kitambaa changu cha kufuta kiko hapa, shanga zangu zimejipanga vizuri, huu utupu wangu ni kwamba nimeuosha, kwamba akiingia hawezi kunata. Unajisafisha vizuri. Sasa leo hii wewe unayafanya saba kwa saba kwa sababu nishaolewa, niko ndani, hakuna wa kunisema, mimi ndio nishaolewa, wengine wote tupa kule, mimi ndio kila kitu. Mwana kwetu huyo mwanaume unamtupa. Leo anaweza kumpata mwanamke wa kimwambao kama wakwetu sisi, akampata mwanamke anayejitia alihudi vizuri, akajisafisha na udore wake vizuri, akamkatikia mwanaume wako, akampa mapenzi mazuri, akamnyonya bila kuchoka. Wewe kwako anaaga majeshi. Kama ni gwanda anazivua, anasalimu amri. Utamtafuta kwa tochi. Kwa wali wangu nawaambia, jitahidini kwenye swala zima la mapenzi. Mapenzi mazuri, sawa wewe una pesa, sawa wewe una mali, lakini bila mapenzi ni zero. Kwa sababu tunaona wengi wenye majumba magorofa wanawafuata hawa mwenzangu na mimi nkanchukui kwa kilala yala kiamka toba, kwa sababu ya mapenzi yao walionayo. Kwa hiyo tujitahidi kwenye swala zima la mapenzi, tujitume, uhodari, kauli nzuri, na pale unapomaliza tendo pia umpe pole na hongera mwenzio kwa shughuli aliyoifanya. Kujiachia, kwa sababu leo hii mwanaume akakufikisha wewe unagugumia ndani gugu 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 nini wewe? Kuna maneno ya kutamka, mme wangu, asante, mpenzi wangu, nimependa, Shukrani. Na mabusu ya utosini mtoto wa mtu anatakiwa umpe. Mwanaume anaweza kaenda nje, lakini kule anakoenda kule hawezi kukojoa bila kukufikiria wewe. Una habari hiyo? Yaani kwamba ni kweli ana mwanamke wa nje, lakini hawezi kumfikisha ule mwanamke. Yaani hawezi kukojoa mpaka aione sura yako wewe usoni kwake. Akufikirie wewe ndipo akojoe. Sasa je, anakufikiriaje? Ndio tunakuja pale pale kwenye kauli, ubunifu na utundu. Utundu mwanamke kitandani. Sio kwa sababu nimeona picha ya ex mwenzangu kainama na mimi nimeinama, hapana. Kuna style yake ya kuinama. Unainama vipi? Unainama vipi? Na je, kuna style ya shanga? Napangilia shanga mwanaume. Shanga kama shanga pia zina utundu wake, watoto wa pwani tunazijua. Usiseme tu nimevaa shanga madi shanga basi umetembea, shanga zipo nje, watu wakuone kama staili za sasa. Mtu anavaa skin tight nje anatoa shanga, bado hujazitendia haki shanga. Shanga kama shanga ni shanga za kuridhisha mwanaume ndani. Mwanaume wa Kiafrika, mwanaume wa Kitanzania, mwanaume wa Kibantu, ili afike mahali aseme kweli huyu mwanamke nimemshika, uwe na shanga. Akikuchezea ndipo anapata ashki. Kwa mimi nimekuja kuzungumza na wanawake wenzangu wale wote ambao mnaojitia haraka haraka kwenye mapenzi. Mwisho wa siku nalia na mito kitandani, mwanaume wangu kanikimbia, mwanaume wangu hanitaki. Hakutaki kwa sababu ya wewe mwenyewe jinsi ulivyo, hujitumi. Mwanamke hujitumi, umekaa wewe kama gogo. Sawa na kwenye kujituma unajua kwa sababu ushaona viuno ndo kila kitu, wewe unakatika mchirizi mmoja. Kuna staili zake za kumkatikia mwanaume. Kwa hiyo mimi naitwa Kungwi MC Mbu. Unaweza ukanitafuta ukaniambia nikakupata kwa ndani zaidi na nikakufundisha. Na pia kwenye mapenzi kuwa muwazi na mtizame mwenzako anapenda nini. Wewe unapenda ushikwe wapi ili mwanaume wako akufikishe. Umaraya uhuni si sababu, na umaraya uhuni si kusema kwamba wewe una sifa kubwa kwamba yule katembea na huyu katembea na huyu. Huyo huyo mmoja anaweza kukufikisha. Je, anakufikishaje? Au je wewe unapenda vipi? Ndio tunachokizungumzia hapa. Unaweza ukaona mwanaume wako mmoja huyo huyo, iwe kubwa iwe ndogo iwe fupi iwe katikati iwe nene iwe nyembamba, lakini kwamba je anakufikishaje? Anakufikisha kivipi? Kwa ndo hapo wali wangu, jitumeni kwenye mapenzi. Hakuna hodari wa mapenzi, hakuna fundi wa mapenzi. Ufundi ni wewe mwenyewe uliyekuwa hapo, usimalize waganga. Wewe mwenyewe jitume, mtoto wa kike jitume, kauli zako kisirani si kizuri kwenye mahusiano. Unamfanyia kisirani mwanaume? Unamfanyia shengesha mwanaume? Ah, yule nikimnunia atakuja tu. Nitamtuma mtu yule, 1 2 3. Si kweli. Jichekeshe kama hayawani. Kweli mwanaume wako ushamjua na hila na gubu. Lakini wewe kama wewe unatakiwa ukae chini ujue kumbe mwanaume wangu ana hila na gubu. Mimi natakiwa nimsome 1 2 3 ili niingie kwenye mada. Lakini swala zima linalozunguka hapa ni swala la mapenzi. Wanawake jitumeni, wanawake jitathminini. Kwenye mapenzi kuna mambo mengi, lakini cha kwanza kujituma, heshima na adabu. Ukishamjuilia mwanaume wako kwenye adabu na heshima, basi utakaa naye vizuri. Lakini ukijitia wewe mjuaji, atawapata wajuaji zaidi, utakuja kulia na mito kitandani.